Hayo ndo maamuzi yalipo. Nafikiri pia hata katika eneo la kiungo kuna namna bado alipo pia katika ile level ambayo Yanga pengine, unajua hapa Yanga anachohukumiwa sio anahukumiwa na wapinzani, anahukumiwa na Yanga mwenyewe ile ile.
Oh, Yanga analinganishwa Yanga na Yanga.
Na Yanga mwenyewe, I mean, it's impossible kumlinganisha pengine na wapinzani kwa sababu katika kipindi cha miaka 4 wamekuwa dominant na wamekuwa bora katika kila eneo la uwanja katika miaka yote 4 ambayo wanakuwa mabingwa.
Yanga na
Yaani huwezi ukapoint eneo moja ukasema lile eneo la Yanga ni dhaifu kuliko labda ni dhaifu, yani wanapigwa gepo pakubwa sana na wapinzani.
kuliko la Simba labda
Unaweza tu ukawa na debate huyu na huyu nani mzuri, lakini in terms of uimara pamoja na unit na connection, relationship uwanjani, jinsi wanavyotengeneza ile hata chemistry uwanjani, wanavyocheza as a team, ni ngumu sana kusema pale ndo kutakuwa na udhaifu wa udhaifu. Unaweza ukaupata labda kimbinu tu, lakini in terms of kwamba lile eneo ni dhaifu tunaweza tukalifanyia kazi.
kwa viwango.
Nafikiri kila eneo walikuwa perfect, na hata ukiangalia combination yani zinaendana. Ukiangalia combination iliyokuwa ya Aucho na Mudathir zinaendana, wachezaji wawili wenye sifa mbili tofauti na wote wanakuwa wanafanya kazi kwa ufanisi sana. Kwa hiyo nafikiri hata lile eneo sasa hivi ukiwauliza mashabiki wa Yanga watakwambia kila siku pekee tunapiga goti Duke Abuya asiumie. No, that's one player. Lakini ukweli ni kwamba Yanga ilikuwa akianza huyu na huyu, nasema hata kwenye benchi watakaokuja pia watafanya kazi.
Yupo mtu.
Kwa hiyo na asilimia kubwa wachezaji ni wale wale, ni viwango tu vimesheki kidogo na wanahitaji kuboost sasa, kuongeza katika ule ubora. Na hilo ni jukumu la wachezaji na jukumu pia la kocha. Kocha una nafasi ya kumsaidia mchezaji, lakini mchezaji sio robot. Kocha kuna sehemu anafikia, mchezaji na wewe una percentage yako ya kufanya ufike katika ile level. Vinginevyo unawachia kazi ambao wako juu kufanya maamuzi.